Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amemtaka Waziri wa Kilimo Mithika Linturi na Katibu Mkuu katika Wizara ya Kilimo kuwajibikia kikamilifu sakata ya mbolea ghushi ambayo imesababisha wakulima wengi kukwama katika shughuli za upanzi huku mvua ikinyesha kote nchini. Ruku amezungumza haya akiwa Siakago baada ya mazishi ya Nyaga Manunga, akisema mbolea ni miongoni mwa nyenzo muhimu za ukulima.
There is a problem of fertilizers in the Republic of Kenya. The input, farm input, is extremely critical commodity for food security in the Republic of Kenya. The president and his government, they have committed to food security. And if there is anybody within the Ministry of Agriculture who is responsible of the fake fertilizer, of substandard fertilizer within the depots of National Cereal Board across the nation, that person should resign from the ministry immediately. Even if it's Linturi, CS Linturi, you have to work. You have to be in charge of your ministry. The PS, you have to be in charge of what you are doing. We should not be having claims of fake fertilizers in the Republic of Kenya. And it's a shame when the president is working day and night to ensure kuna fertilizer kutoka huko ng'ambo inafika Mombasa, inafika Nairobi, inafika Ishiara. Then there are middlemen people who are intercepting this fertilizer to dilute it with soil, with I don't know what. The Minister of Agriculture, CS Linturi, please take responsibility. We cannot, not even a single minute, joke with the full security of the nation of the Republic of Kenya. Tumeteseka wakati kulikuwa na njaa. The government